A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni wale mnaofuatilia matembezi haya, matembezi ya amani, lengo na madhumuni ya kutoka leo hii ni kutaka kuionyesha dunia, ni kutaka kupinga dhulma inayofanyika katika nchi ya Palestina, hususan katika Masjid al-Aqsa, msikiti ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu, msikiti ambao Waislamu wana haki, Wakristo wana haki, lakini Mayahudi pia wana haki. Lakini cha kusikitisha leo hii Waislamu hawaruhusiwi kufanya ibada zao katika Masjid al-Aqsa, hawaruhusiwi kuswali katika Masjid al-Aqsa, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wamezuiwa, Waislamu wamekatazwa kufanya ibada zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo tunatoka leo hii kuionyesha dunia na kuiambia dunia kwamba kile kinachoendelea katika Masjid al-Aqsa ni kitu ambacho kiko kinyume na ubinadamu, ni kitu ambacho kiko kinyume na Uislamu, ni kitu ambacho kiko kinyume na Ukristo vile vile na Uyahudi. Kwa hiyo dunia kama inataka kuwa na amani, kama vyombo vya dunia vinahitaji amani katika dunia, basi ni lazima suala la Palestina, ni lazima suala la Masjidul Aqsa lipatiwe ufumbuzi, kiasi kwamba Wakristo, Waislamu, lakini vile vile Mayahudi wawe wana haki ya kufanya ibada zao katika Masjidul Aqsa. Kwa hiyo tunaiomba dunia lazima iangalie swala hili ili kuepusha matatizo, ili kuondoa madhila ambayo yanayoendelea katika mji wa Jerusalem, hususan katika Masjidul Aqsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.